Klabu ya Yanga Sports Club leo imeingia mkataba wa miaka 10 na Azam Media wa mashirikiano ya maudhui wenye thamani ya bilioni 41 pamoja na VAT. Mkataba huo umesainiwa leo na mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando na mwenyekiti wa Yanga Sports Club Dr. Mshindo Msolla.
Makubaliano haya yataruhusu Azam Media Limited kuwa chombo pekee, yani exclusive broadcaster, kitakachotayarisha, tengeneza na kurusha maudhui yote yatakayohusisha moja kwa moja klabu ya Young Africans. Kwa mfano, Yanga Television, Yanga TV, mechi za kirafiki, mechi za kimataifa, matukio mbalimbali ya klabu, mazoezi na maandalizi ya mechi, mahojiano na makala kuhusu wachezaji, makocha, viongozi na mashabiki. Kwa jumla tutakuwa na mambo mengi tu ambayo tutakuwa tunayafanya kwa ushirikiano baina yetu na Yanga katika upande huu wa maudhui. Na kama alivyozungumza mwenzangu kwamba kwa kweli sasa hivi ina maana kwamba tutakuwa karibu. Sisi tutakuwa tuna vyombo na Yanga wana watu, na ndio maana tulikuwa na hiyo usemi wa leo, Yanga sisi tuna jambo letu, jambo letu ndio hili tumelifikisha mbele yenu saa hizi. Hii yote ni katika kuhakikisha tunaendelea kuwaletea burudani ya michezo mashabiki wa klabu ya Yanga, wa Tanzania kwa ujumla na wapenda wa michezo kwa ujumla. Tunaamini kwa kufanya hivi mashabiki na wapenzi wa mpira watapata habari zote za klabu yao pendwa na kwa wakati mhusika. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni almost instant kwa ushirikiano huu ambao tumekuwa nao. Mkataba ambao mwenzangu ameuzungumzia huu wa miaka 10 baina yetu na Yanga utakuwa na thamani hiyo ya shilingi bilioni 41 pamoja na VAT. Kile kiwango ambacho tumekizungumza pamoja na VAT, kile kiwango cha bilioni 34.8 ambao ndio jumla kwa miaka 10, unayo jumla yote ni bilioni 41 pamoja na VAT. Na malipo haya yatafanyika kwa msimu, msimu baada ya msimu. Yatalipwa mwisho wa mwezi. Kwa maana yake hapa ni kwamba kuanzia msimu huu unaoanzia mwaka huu 21-22, klabu ya Yanga itakuwa tunalipwa na Azam Media Limited kila mwezi kwa mwaka huu shilingi milioni 200. Msimu unaofuata wa 22-23 Yanga itapokea jumla shilingi milioni 220. Msimu wa 23-24 milioni 240. Msimu wa 24-25 shilingi milioni 260. Msimu wa 25-26 Yanga watapokea jumla kwa mwezi, hizo zote nazungumza ni malipo ya mwezi. Kwa mwezi Yanga itakuwa inapokea shilingi 280 milioni kwa mwezi. Msimu wa 26-27 Yanga itapokea kwa mwezi milioni 300. Msimu wa 27-28 Yanga itapokea kwa mwezi jumla ya shilingi milioni 320. Na msimu wa 28-29 Yanga atakuwa anapokea kutoka Azam kila mwezi jumla ya shilingi 340 milioni. Msimu wa 29-30 Yanga watapokea jumla ya shilingi 360 milioni. Na msimu wa mwisho wa mwaka 30-31, miaka 10 ijayo, tuombe Mwenyezi Mungu wakati huo wengi wetu tuwepo tuweze kushuhudia kiwango hicho, Yanga watakuwa wanapokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa mwezi. Kama mkiona hapo, ni kama alikuwa ameeleza, kutakuwa na asilimia ya maongezeko ambayo yatakuwa yanakwenda kila mwezi. Na mwishoni mwa kipindi hiki cha miaka 10, basi Yanga atakuwa amepokea jumla ya shilingi bilioni 34.8, na ukiongeza VAT ambayo serikali itapokea ya shilingi bilioni 6 264 milioni, Jumla itakuwa ni kwamba tumetoa kwa mpango huu ambao tunauainisha leo hii hapa wa jumla ya shilingi bilioni 41 na 64 milioni.
Wote wa Yanga, wadhamini, wapenzi na wanachama, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Azam Media na kwa mmiliki wa Azam Media. Ni jambo kama ulivyosema mwenyewe, alivyosema kaimu katibu mkuu, ni jambo kubwa sana kwetu, ni jambo kubwa sana kwa tasnia ya maendeleo ya mpira. Kwa hiyo pamoja na ambayo mnayafanya tunayathamini, lakini leo umedhihirisha kwamba Azam tofauti na media nyingine. Ni imani yangu kwamba hayo haikuwa kazi rahisi kwa wingi wa pesa. Kwanza upande ule wa TFF na upande wa Yanga pesa ni nyingi, na hiyo ni dhamira kwamba mko hapa kwa ajili kwanza ya huduma ya tasnia ya michezo, hasa mpira wa miguu na michezo mingine, lakini pia nina imani kwamba mnawapa faraja Watanzania walio wengi.